Damu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Karibu.
Asante. Shikamoo baba.
Marahaba mama, hujambo?
Sijambo.
Vipi mume wangu? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana mke wangu.
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Yaani bora tu upone urudi nyumbani.
Usiogope, wataniruhusu karibuni tu.
Sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Vipi? Dr. Susan leo alikuhudumia?
Nafikiri atakuja kuniona saa 4.
Oh.
Vipi, ulikuwa una maongezi naye?
Hapana. Nilitaka tu kumsalimia.
Aha. Basi nenda hapo mapokezi muulizie, utapelekwa mpaka alipo.
Haya mume wangu. Sawa, ngoja basi nikamuone. Msalimie. Haya.
Baba, kuwa makini na mama na Dr. Ken. Mama ni chui aliojivisha ngozi ya kondoo.
Enjoy your faces, enjoy your faces.
Yaani nashindwa kuelewa na deal na watu wa aina gani. Hivi Jason, unajiona kwamba mlikuwa sahihi kabisa kwa kitendo mlichokifanya jana?
Dr. Susan hatukuwa sahihi kabisa. Na nilijaribu kumwelezea mara kadhaa Jennifer, lakini hakutaka kunielewa kabisa. Kwa hiyo nikawa sina option ni kitu gani cha kufanya.
Kwani you guys, are you married? No, mtuambie labda you're married, sisi hatujui. Wewe ni mke na ni mke na mume wewe na Jennifer. Kwamba mke wangu kashaongea hiki and that's final, siwezi kufanya chochote. I thought wewe ni msomi. I thought unatumia akili zaidi kuliko kuambiwa. Yaani how could you? Wewe ni mbuzi. Kwamba unafungwa kamba na kupelekwa popote pale aliyekufunga kamba anapotaka. Unaburuzwa na Jennifer. Je, ulikaa ukafikiria labda Jennifer anapoishi analipiwa na nani kodi? Ulifikiria labda nani analipa bills, expenses za sehemu anayoishi? Ungekutwa.
Sasa ulitaka mimi nifanyeje? Yaani kwa mfano kama ingekuwa wewe ndio mimi, ungefanya kitu gani?
Ningetumia akili yangu ya kisomi. Ningemchukua Jennifer, ningeenda naye hotelini. Au la, ningempeleka nyumbani kwangu.
Tunatoka wote
Kwenda wapi?
kwenda kupima mimba.
No. Mi sina mimba kwa sasa na ndio maana nilikuomba mwezi mmoja.
Margaret, utasumbuka bure. Muda mrefu umeshapita, hakuna lolote ninalotegemea kutoka kwako.
Hivi, hem, ngoja nikuulize swali. Ina maana huwa hutaki nipate mtoto ama nini?
Ngoja nikwambie, jitihada hizi hazijaanza jana wala juzi, ni miaka imeshapita na umri unazidi kwenda. Tunasubiri nini?
Naomba utambue kitu kimoja. Kwa Mungu hakuna umri.
Mungu akiamua kukupa kwa umri wowote ule anakupa. Sijazeeka kiasi hicho mume wangu mpaka ifikie hatua kwamba siwezi kupata mtoto.
Endelea kumlaumu Mungu, maanake hii imekuwa ndio tabia yako. Na tulipofika sasa, kila jambo linalotokea wewe kwa Mungu sijui nini sijui nini. Sawa, peleka lawama zako huko.
Mr. Kingu, siwezi kumlaumu Mungu kwa sababu najua Mungu hajawahi kushindwa na hawezi kushindwa. Kwa hiyo imani yangu bado inanituma, bado ninayo nafasi.
Sikiliza Margaret, tatizo lako unaishi kwa matumaini, kwa matumaini, kana kwamba kuna miujiza unayoitegemea. Wewe ni mgonjwa, nenda kapime. Hili ndio ambalo nimekuwa nakusisitiza mara zote.
Ujambo dada.
Jambo, niwasaidie nini?
Tunamhitaji dokta mkuu.
Niwaambie nyinyi ni akina nani?
Sisi ni maafisa wa polisi. Tumepita reception hapo, umetupa maelekezo, tukifika hapa tunampata tunamhitaji.
Habari zenu?
Salama tu.
Wewe ndo Dr. Kenny?
Ndio mimi.
Oh. Asante sana. Unashutumiwa kwa usafirishaji wa madawa ya kulevya.
Mimi?
Wewe si ndo Dr. Kenny au kuna mwingine?
Sasa naomba niwaulizeni kitu kimoja. Mimi na madawa kulevya wapi na wapi? Mimi daktari professional.
Sisi hatujui hilo, sisi tumepewa oda kuja kukukamata, unahitajika kituoni. Lazima ufike.
Excuse me? Nini kinaendelea?
Hata mimi sielewi madam. Sielewi kabisa.
Sisi ni maafisa wa polisi, tunakuhitaji Dr. Ken.
Ken, what's going on?
Eti wanasema mimi nahusika na madawa kulevya. Wapi na wapi dokta? Na mimi dokta professional. No, toka lini hivyo habari hizo?
Ni sawa. Mnaweza mkaondoka naye.
Dr. Susan, unanichukia kiasi hiki? Sasa wanitoe hapa ofisini wanipeleke polisi maana yake nini? Na wewe ndio kiongozi wangu nakutegemea.
Dr. Ken, sisi sote tunapaswa kufuata sheria, si ndio? Na bila shaka hawa wana kibali cha kuja kukukamata. Na vile vile wanatimiza majukumu yao. Na sisi kama hospitali tutakuja mahakamani kusikiliza mashtaka and tutaandaa utetezi.
Do. Hapa ofisini na maadui wengi sana. Na wachawi wengi sana. Leo nimeamini.
Inspector, naomba ufanye kazi yako ili nasi tufanye kazi yetu.
Asante dokta. Twende dokta.
Unataka nini?
Tunahitaji msaada wako.
Sio kwangu. Sitaki tena kuzungumza na nyie. Yaani sitaki kabisa. Huyo kaka wangu mkitaka, muweni, mtupeni baharini, mwachilieni, sijali. Nimechoka na nimeshashindwa. Uvumilivu umenishinda kabisa.
Kumbe ndugu yako anaweza akawa adui yako eh?
Na kama mlikuwa hamjui hilo, leo ndo nawafahamisha.
Kwa hiyo utatusikiliza tunachotaka kukuambia au la?
Sitaki na siwezi kuwasikiliza. Mkiendelea kunisumbua, mimi nitawapa hii namba askari wawatafute popote pale mlipo.
Unataka kushindana na mimi?
Siwezi kushindana na nyie. Mmeshadhihirisha hamwezi kutimiza ahadi zenu. Mimi nashindana vipi na nyie?
Ni sawa, haitofika asubuhi tutakuonesha makali yetu.
Ah, I don't care.
Nitakukumbusha hilo neno I don't care tutapokutana.
Kwa hiyo kumbe alikuwa ni madawa eh?
Ndiyo, na inaonekana hii kitu kilikuwa kinaendelea aidha kupitia daktari aliyekuwepo au kupitia wale wafanyakazi wengine wale.
Anyways, tutafanya uchunguzi wetu. Sawa.
Ni sawa.
By the way, asante kwa kuwa na mimi katika hili.
Usijali.
Shukrani sana.
Asante dokta, tuko pamoja.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kuhusu kufanyaje, nadhani ni rahisi sana. Huyu si ni mfanyakazi wetu? Then tunayo haki ya kumfuatilia.
Basi nadhani kuna haja ya kumtaarifu Dr. Lewis. Then majibu ya Dr. Lewis ndio yatatupa sisi go ahead.
Good idea. Nadhani ifanyike tu sasa hivi.
Yes, hello. Ndio dokta.
Ni kuhusu Dr. Kenny.
Ndio, umejuaje?
Nimepata habari kupitia wizarani.
Okay. Kwa hiyo mimi nafanyaje?
Nimekutumia email.
Basi sawa.
Anasemaje?
Anajua already.
Tayari.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Hivi kwa nini unanichukia
Mume wangu, mimi sikuchukii.
wewe?
Mume wangu, mimi nimebadilika toka uliponisamehe. Nimebadilika.
Hata mimi nilijua utabadilika, lakini bado
Kweli kabisa. Nimebadilika.
hujabadilika bwana, na usidanganye. Labda nikuulize, ni kitu gani kikubwa mno unachohitaji kwangu ambacho mimi ni kikwazo kwako?
Mume wangu, hebu naomba tuachane na hizo story. Mimi nimekwambia nimebadilika na kwa sasa hivi nakuhitaji wewe tu.
Umebadilika leo au lini?
Nimeshakwambia mume wangu, toka uliponisamehe nimebadilika.
Hivi unajua kama mimi najua unachoongea na kupanga huko nje? Jana usiku ulikuwa unaongea nini na Godfrey kunihusu?
Yes, Kazimoto. Naomba nisaidie kukusanya staff wote nina kikao nao. Hapana, sio hicho. Kwanza Dr. Ken amechukuliwa na polisi, that's one. Pili, nasikitika kusema kwamba hospitali yetu imekuwa na malalamiko mengi sana. Nimejaribu kufuatilia haya malalamiko, nimegundua ni kweli. Na kati ya watu ambao wamelalamikiwa pia nimejaribu kuwafuatilia, nimegundua ni kweli wana matatizo hayo. No, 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 no. Hakuna haja ya kufukuzana. Sisi wote ni watu wazima. Hakuna mtoto mdogo kati yetu. Mimi sitaki tufikie huko, kwa sababu najua kila mtu anaitegemea hii kazi. Sasa tukishafikia hatua ya kufukuzana, I don't think it's a right thing to do. All right. Thank you.
Si umesema utanikumbusha neno I don't care wewe?
Nilikuwa nataka kujua upo wapi ili nisitumie mafuta mengi kukutafuta.
Nipo kazini.
Nyumbani unarudi saa ngapi? Ama unapitia kwenda klabu kwanza au unarudi nyumbani kubadilisha nguo ili uende klabu?
Bwana we usinitishe. Fanya chochote kile unachotaka.
Hilo neno fanya unachotaka nitakukumbusha kesho tukikutana.
Na mimi vile vile nitawakumbusha yangu, nayo mengi tu.
Fursa yenyewe ndio hii, japo umekataa kuongea na sisi.
Oya, we fanya unachotaka bwana, nishakwambia.
Usiku mzima nipo nyumbani.
Hatutokuja wengi. Usipike ugali mkubwa. Sawa mama?
Susan, nafanya hili kwa ajili yako, kwa heshima yako.
Naam.
Kijana wako atatoka leo.
Shukran sana.
Naomba kitu kimoja, kwamba asitoke nje ya mji huu mpaka atutaarifu, na asifanye chochote ambacho kitahujumu ushahidi wetu.
Bila shaka kiongozi.
Kama nilivyokukabidhi pale dirishani, utarudi pale watakukabidhi, lakini tukimhitaji siku yoyote, wewe ndio unatakiwa kumleta, wewe ndio mdhamini wake.
Bila shaka.
Sawa,
Shukran sana.
asante sana.
Nyinyi endeleeni kupiga umbea mnavyoweza, pigeni mnavyotaka, ila siku nikipata ninachokitaka hamtoambulia kitu kwangu.
Mama, lakini kumbuka kuna utu. Ni bora kuliko mali.
Plus hicho ambacho nakitaka mama hakiwezi kuwa.
Nitafanikiwa. Nimesema nitafanikiwa.
Mama, ninakuhakikishia hakitokuwa. Nitapa miungu yote hapa. Hakiwezi kuwa.
Yaani sijawahi kuona wasaliti kama nyinyi.
He? Sisi tena tumekuwa wasaliti. Na kati msaliti ni wewe. Umesaliti kitanda chako mpaka utu wako.
Wewe shika adabu yako, pumbavu wewe. Unaniambia nini? Yaani naona sasa umeanza kunizoea vibaya.
Mama, tatizo lako ni hilo. Yaani umeshatoka sasa hivi kwenye usaliti, umeenda kwenye vitisho sasa.
Umemsahau mamako? Yaani mama hivi ndivyo alivyo. Ukimpiga dongo lake likamwingia, anaanza kubadilisha mada. Unajua muda mwingine inabidi tu umshukuru Mungu anapokupa watu ambao wanakujali bila kutarajia chochote kutoka kwetu.
Ni kweli kabisa.
Sijakuona kwenye kikao, ulikuwa wapi?
Kuna kitu unanitafuta?
Jennifer, unadharau siku hizi eh?
Sio dharau, ila nina amani yangu tu. Alafu ningependa sana kama ingebaki hivyo hivyo.
Angekuwa ni Dr. Lewis, unadhani ungemjibu hivi unavyonijibu mimi sasa hivi?
Thubutu.
Okay. Sawa, nakusikiliza bosi wangu. Niambie. Yes boss. Ulikuwa unasema?
Njoo ofisini kwangu uchukue barua yako na kususpend miezi 2 bila malipo. And nyumbani kwangu ukipaona kwamba ni pagumu sana, unaweza ukatafuta pa kwenda pia. Okay?
Hapa pashakuwa pagumu. We mwanamke, usiniletee balaa. Oh. Kama maisha yamekushinda huko huko.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.